Uvimbe ulianza toka mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi mwishoni ndo niligundua na uvimbe.
Na sababu iliyofanya ugundue na uvimbe?
Nilikuwa na bleed kama mpaka siku 7, napata period siku 7. Nikaenda hospitali wakaambia kwamba una uvimbe. Kuna dawa nikawa natumia, zile dawa zikawa zinafanya ni bleed sana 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 sana. Kwa waniambia kwamba utapungua kadiri tunavyozidi kutumia. Zilikuwa na gharama of course. Lakini kila nikienda kupima naona bado, yani natumia miezi mitatu mingapi lakini bado haupungui.
Ilikuwa na gharama shilingi ngapi?
Nilikuwa nanunua zile dawa 450,000, ni dawa za Wahindi.
450,000 Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na ya.
Sasa unasema wakati ulikuwa unapata siku zako kwa siku 5 mpaka 7, si ndio? Siku 5 mpaka 7. Ukaenda hospitali wakakupa dawa.
Hospitali wakunipa dawa, hospitali waliniambia kwamba natakiwa kufanya operation.
Operation.
Yeah. Baada ya kuongea na watu, kuna hospitali moja iko pale Upanga, kama unaenda Muhimbili, inaitwa sikumbuki, ya Wahindi.
Ni hospitali gani? Na watu walikuelekeza pale.
Yeah.
Operation ilikuwa ni kiasi gani?
1,600,000.
1,600,000. Pale dawa ikawa kiasi gani?
400,000.
Lakini kwa ulikimbia gharama au ulikimbia nini?
Ni sio gharama. Nilikimbia kufanya operation.
Au kisu?
Yes, nilikuwa naogopa kufanya operation.
Aha.
Na wao the way walivyokuwa wananiambia wale Wahindi kwamba ndani ya miezi 3 uvimbe utakuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa mwezi wa kwanza bado, wa pili, wa tatu nikasema kuja tu ni nanili. Niachane nayo. Sasa majuzi kati kabla sijanywa hizi dawa zako.
Na dozi yao ilikuwa ni ya miezi mingapi ya 400,000 na kitu?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Nakunywa kwa mwezi mmoja.
Kwa hiyo ulikunywa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Yes. Nikawa sioni kinachoendelea.
Na damu ilikata, iliongezeka?
Damu ilikuwa inatoka hivi mpaka siku 7. Yaani ikifika kipindi cha period naenda mpaka siku 7, kitu ambacho kilikuwa sio kawaida yangu.
Sio kawaida.
Mimi siku zangu ni 3 mpaka 4 mwisho. Kwa hiyo nikaacha. Nilipoacha, mume wangu akasema basi twende hospitali moja iko pale Baraka Plaza kwa dokta mmoja anaitwa Dr. Coleman. Tukapima kwanza tena. Uvimbe bado hiyo 10. Akasema sasa inabidi tufanye operation.
10 uvimbe.
Yes, uvimbe 10. Haina haja ya kusema sijui kutumia tena dawa sijui nini. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale kwa Dr. Coleman akanicheki damu. Damu ilikuwa siku tumeenda damu ilikuwa ni 7.7. Akaniambia huwezi kufanya operation ukiwa na damu hii. Inabidi uongeze damu kwanza. Ndio ufanye nini? Ufanye operation ifike walau 11. Kwa hiyo nikaanza kunywa madawa, kunywa sijui tende, kunywa nini? Matembele. Baada ya 2 weeks nikaenda ikawa 8. Sasa alisahau kunipa dawa ya kuzuia period. Nikapata period na ikapata nyingi sana. Kwa hiyo nikaenda tena kupima ikashuka tena. Ikabidi tena nipe dawa za kuzuia period. Kwa nikaenda nikanywa hizo dawa, nikaenda kupima mara mwisho ilikuwa 9.8. Ndio wiki ile iliyopita nilienda kama wiki 2 zilizopita, Ijumaa ile nyingine. Sasa majuzi nakumbuka ilikuwa Alhamis, nikasema ngoja niende hospitali baada ya kuona sasa mbona naweza kulala vizuri afu yani kama vile naona niko active. Nikaenda kupima hospitali pale Aga Khan ya huku nani karibu na simu 2000 wanaita. Ndio nikakuta kwamba umepungua mpaka sentimita 6.
6. Kwa hiyo kulala tumbo sasa hivi unalala.
Ya, hivi nalala kabisa.
Kwa hiyo imekusaidia huku, imekusaidia na huku.
Imenisaidia na huku. Kingine dokta, ngoja nikuchekeshe, sijui nisikitike. Nilipigiwa simu na ile hospitali nilikuwa nachukua zile dawa pale Mbezi Masana Hospital. Nikaenda nikamwambia yule mama mimi nimepona. Akanicheka kwa dharau sana. Yaani kwa dharau sana. Hebu Huko. Nikamwambia naomba unipime, kakataa kabisa. Nikamwambia kwa nini unakataa kupima hivi vipimo vimehesabiwa? Nikasema hata kama vimehesabiwa mimi si ni kama unasema mimi ni mgonjwa, maana nikipima kwani si utasema kuna mtu amepima, yani vimehesabiwa kivipi? Yaani tulivutana sana. Baadaye akanipima. Yaani kwa hasira. Kunipima majibu hayo hapo. Vimetokea viwili. Nikamwambia lakini ninachojua mimi nimepona. Hivi vidude vyangu mimi siviamini. Chukua dawa zako nenda. Nikachukua zile dawa nikaondoka. Nikampigia simu mume wangu nikamwambia achana na hivyo vidude wamesema sio umevipempa sio umefanya nini sijui. Nenda pharmacy kanunue viwili. Nikaenda pharmacy nikanunua vidude viwili. Nikarudi nyumbani nikapima dokta. Nimetoka mstari moja moja.
Sasa ulipata moja moja, ulimrudishia yule daktari wako yule alio nini?
Nikamwambia mume wangu nataka nirudi kwa yule daktari nimrudishie. Akaniambia "Ah, usiende, achana naye kabisa. Atakufidi vitu ukajisikia tena vibaya, wewe achana naye tu." Na siku nimeenda kuna mtu nilimkuta hapo nikamwambia mimi nilimuuliza maana niliona naye anasubiri foleni, nikamwambia unaumwa, akasema eh. Nikamwambia una muda gani? Akasema na miaka kama 6. Ni mbaba. Nikamwambia mimi nimeenda sehemu fulani, nikampa muonyesha na yale majibu, nimepima majibu yangu yako hivi. Kwa kama hutojali. Akaniambia nipe namba ya huyo mtu. Nikampa namba. Sasa sijui kama alikutafuta, mimi sikuchukua namba yake tena.
Ya, mi naongea na wengi sasa, sijui ni yupi, sijui kama ni huyu au ni yule.
Yes, ndio hicho nasema
Okay, kwa hiyo si mbaya kama uvimbe umeshuka kutoka kwenye 10 mpaka 6, ukiendelea kupambana utamalizia na hizo zilizobaki. Na damu sasa hivi iko ngapi?
Mara mwisho nilienda ndo ilikopo 9.8.
9.
Naenda tena Ijumaa hii.
Ijumaa hii.
Ya kujua itafika ngapi.
Okay. Ehe, kuna kingine?
Kingine hamna zaidi ya kuulizia dawa za mama, nijue anatumia nini, nimwambie. Na nyingine.
Yeye yuko wapi?
Mama yuko Morogoro.
Morogoro. Sehemu gani?
Anaita Mvumero.
Mvumero. Ana kilo ngapi?
Muulize.
Muulize.